Naam, mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema ambapo tunaangalia leo uzito wa juu katika magazeti moja kwa moja. Gazeti Raia Tanzania ukurasa wake wa kwanza, waziri wa Kikwete, wagombea urais wanatoa rushwa, asema CCM hakuna msafi, wanazidiana kiwango cha pesa tu, asisitiza makundi hayaepukiki, hata wanaokemea wanayo. Kura ya maoni uchaguzi kufanyika siku moja ni kama kuchanganya mayai na machungwa. Ajali ya basi ya ua 10 ya jeruhi 51. Moja kwa moja sasa ninaelekea upande wa gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa kwanza, mchuano mkali urais mwaka 2015. Hii ni kauli ya Mbowe, asema Chadema haiko tayari kuona kura zikichakachuliwa. Ajali ya basi lori ya ua watu 10. Shilingi ya Tanzania yaporomoka kwa kasi. Na sasa ni gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza. JK kuzindua kitabu cha historia. Seyani kujenga ukuta Forodhani. Kidato cha sita wahakikishiwa kufanya mitihani. Wanafunzi waendelea kuisakama wizara. Na sasa ni gazeti Uhuru ukurasa wake wa kwanza, serikali ya charuka yawapandisha kizimbani wadaiwa sugu, Madam Rita, TRL, NIC, Tazara ndani. Habari nyingine, ajali ya ua 10 ikionekana hapa katika picha. Watumishi kitanzini, serikali yaibuka na mwongozo mpya, tume ya maadili yapewa meno zaidi. Mangula ageukia viongozi wa dini, wanasiasa. Na sasa ni upande wa gazeti Majira ukurasa wake wa kwanza, wananchi Ngwale kuiburuza serikali kortini, viongozi mafisadi waandaliwa kibano, serikali yaandaa mwarobaini wa tatizo hilo, yaagiza vyombo vinavyohusika kuacha woga, basi la ua 10 Super Feo la teketea moto. Habari nyingine, siri itakayomvusha Mwandosya uraisi yatajwa, awataka Watanzania kuwa watulivu wakisubiri mrithi wa JK. Habari katika ukurasa wa kwanza gazeti Jambo Leo, IGP apiga kitanzi vyama vya siasa, marufuku vikundi vya ulinzi vya vyama. Kitimtimu urais CCM simanzi tena, ajali nyingine ya ua watu 10, wengine 52 wajeruhiwa. Na sasa ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, fitna za uraisi za shika kasi, wapambe wa Lowassa, Pinda, Membe wachafuana mitandaoni, Chadema kila kona. Ajali ya 10 ya ua 10 Shinyanga. Haya. Afya ya Lowassa bado, wasomi wasisitiza lazima apimwe, wadai afya yake bado haitabiriki. Gazeti Umma Tanzania, Cheyo aingilia mzozo wa Mbowe na Zitto, Chadema njia panda, hofu kuporomoka kisiasa ya tanda, kiapo cha Mbowe cha kumbwa. Na sasa naelekea upande wa gazeti Rai, nguvu ya hoja. Siko tayari kuona Zanzibar ikiporwa haki. Hii ni kauli ya Moyo. Rais wazidi kuivuruga CCM, urais wazidi kuivuruga CCM, viongozi makada wagawana wagombea. Na sasa ni gazeti Habari Leo kurasa wake wa kwanza, ajali nyingine ya basi ya ua 10, 9 wafa papo hapo, mmoja afia hospitali, 51 wajeruhiwa, 9 akiwemo dereva taabani. Mangula akerwa na makundi CCM, serikali kubana zaidi viongozi kimaadili, yaja na mwongozo kudhibiti ukubwa wizi unyanyasaji. Na sasa moja kwa moja naelekea upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pepo la gubika nchi, basi la ua 10 la jeruhi zaidi ya 50, ni mfululizo wa ajali zilizoua makumi mwezi mmoja. Polisi kimya mahali walipo watuhumiwa wa ugaidi. NEC yaibuka na mbinu mpya ya uandikishaji. Na sasa ni gazeti Taifa Letu katika ukurasa wake wa kwanza, Mrema asusiwa TLP, Chadema wamtumia salamu Zitto, serikali yaingia majaribuni upanuzi wa bandari Mtwara. Na sasa naelekea upande wa gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, hapa kuna habari ambayo inasema mashirika ya kujitegemea yatakiwa yalipe ushuru. Habari nyingine, wa Tanzania bado wako salama Afrika ya Kusini. Na sasa ni gazeti The Guardian ukurasa wake wa kwanza, mashirika ya kujitegemea yatakiwa yalipe ushuru mapema iwezekanavyo. Habari nyingine, watu 10 wauawa, 51 wajeruhiwa katika ajali ya basi. Kigeukia nyuma magazeti haya, gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho, habari kubwa kabisa ya michezo, Okwi apiga hat trick wakati Simba ikiichapa Mgambo. Naelekea sasa upande wa gazeti Daily News ukurasa wake wa mwisho, habari kubwa, hat trick ya Okwi yaipa ushindi Simba. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Taifa Letu ukurasa wake wa mwisho, kuna habari inasema Okwi awavua buti Mgambo, Yanga imebebwa. Hii ni kauli ya Stendi. Na sasa ni upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Okwi apiga tatu, Simba ikiua nne. Ngasa asema sihofii mapigano Sauzi. Lujin asema tumeponea chupu chupu kwa Stendi. Na sasa naelekea upande wa gazeti Habari Leo, Simba yazindukia kwa mgambo, riadha wataja timu ya Brazzaville. Na sasa naelekea upande wa gazeti Rai, nguvu ya hoja, TFF yalea ushirikina ligi kuu. Na moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Umma Tanzania, sifa kukwezwa sumu kwa wanasoka Bongo. Na moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti laitwa Tanzania Daima, mnyama azinduka, Taifa Stars kuivaa Misri ndani ya uzi mpya AFCON. Na moja kwa moja sasa gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mwisho, Simba ya irarua mgambo, Okwi atupia tatu, aondoka na mpira, wachezaji wa mkuna kocha Yanga, Bayern Barca kicheko Ulaya. Gazeti Majira ukurasa wake wa mwisho, Simba yaifukuza Azam kimya kimya. Mwenye timu aishughulikia mgambo, Yanga kutangaza ubingwa kwenda Tunisia. Na sasa naelekea upande wa gazeti Uhuru kurasa wake wa mwisho, Plujin Twite nusura wazichape, Simba yajipigia mgambo, Mayweather Pacquiao waonyeshana ubabe. Gazeti Zanzibar Leo kurasa wa mwisho, Simba Sports Club bado imo, Mundu waifyeka Black Sailors, ZFA yaizika Kundemba FC, Nyota Bafana Bafana afariki, Malinzi amfariji rais mwenzake Safa. Na sasa ni gazeti Mtanzania kurasa wake wa mwisho, Simba yatia tumbo joto Azam, yaitandika mgambo bao 4-0, Okwi apiga hat trick abeba mpira, mabeki Yanga wa mkera Prujin, Yanga yatuma spy Tunisia. Moja kwa moja gazeti Raia Tanzania ukurasa wake wa mwisho, ushindi Bayern wa mtia wazimu Pep Guardiola, maafande waangukia pua Msimbazi, Okwi afunga matatu. Na sasa naangalia magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na gazeti Burudani katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari ambayo inasema wachezaji Yanga wa mkera Prujin, Simba yaimeza mgambo. Habari nyingine, Kavumbagu kitanzini Azam, kiungo Bafana Bafana fariki, Guardiola amwaga radhi. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Burudani, habari kubwa, Guardiola amwaga radhi, Juventus kufanya kufuru, maskini Metasaka. Na sasa naelekea upande wa gazeti Sport Starehe ukurasa wake wa kwanza, wabaya wa Etol wampa mbinu Msuva, waweka mambo yote hadharani, wadai ni nyepesi mno. Simba hasira, Prujin ataja maadui wa Yanga.